Siku zote Waswahili walisema chanda chema huvishwa pete. Ni dhahiri shahiri kauli hii inajidhihirisha katika jimbo la Msalala. Ni baada ya wazee pamoja na wananchi kuamua kumvisha pete mbunge wao Mheshimiwa Idi Kassim Idi. Tulianzia kwenye kata ya Ngaya ambapo wananchi pamoja na wazee waliamua kumsimika mbunge wa jimbo la Msalala Mheshimiwa Idi Kassim Idi kuwa mtemi wa jadi ya Wanangaya na kumuita jina la Mtemi Wimo Malembeka. Na sasa wazee wa jadi kwenye kata ya Chela wameonelea pia wamtawaze mbunge Idi Kassim Idi kuwa mtemi wa jadi, wakimuita jina la Mtemi Mkumbi, huku sababu kubwa ya kufanya hivyo ni kukoshwa na shughuli za kimaendeleo zinazofanyika pamoja na usimamizi uliotukuka.
Bantu ategeleke bantu bakwe kisa kya bantu bakwe abamusalala nende zongwinaga nemifilongo nenchimu onango ntemi
Je, ni kipi ambacho kimewasababisha wazee wa jadi kuamua kumsimika na kumpa utemi wa jadi wa Chela mbunge wa Msalala Idi Kassim Idi?
Mimi naitwa Shija Maziku, mzaliwa wa kijiji hiki cha Chela. Baba zangu na mama zangu wamo humu humu, wengine wameitwa na Bwana Mheshimiwa Mungu akawachukua, lakini uendelevu wa ngoma yetu ni ngoma ya Uswezi. Kama unavyoniona hapa niko na kipara, si kwamba eti nimenyoa tu ili niwe na kipara, ni mzee waendelevu wa hii ngoma. Kilichotufanya sisi mbunge Tumtawaze kwanza, ametutendea haki miaka 4, anaelekea kumalizia.
Moja moja kwenye kila gunia. Lakini wewe ukija kuhakikisha mazao yako chini ya tani moja, maana yake wewe
Tukasema wewe
lakini ni mazao ambayo yako
tunatoka nawe tena kwa miaka 5 ijayo.
na hilo nafikiri niliuliza bungeni juzi kwamba kwa nini tukamuelewa mkulima.
Ndio hapa leo tuna mkusanyiko wa waswezi na wananzengo. Mila na desturi tumeifanya kama ulivyokuwa unaona.
Kama unayo simu ile ya kufanya fanya ukaanza ukaandika ofisi ya mbunge wa jimbo la Msalala, utaikuta ile clip Waziri Mchengerwa akitoa maagizo kwa wakurugenzi wote juu ya namna ya kuenda kusimamia na kusimamia ukusanyaji wa mazao.
Tumemtawaza tukamwita jina lake Nkumbi ili tupambane naye. Ufisadi hatutaki, tunataka haki kama hivyo tutendea miaka 4 iliyopita. Ndio maana tukaona kwamba hatuchagui tena mwingine, ili tuende naye tu.
Unahitaji ushuru kwenye mazao, kwa sababu watu wote wanaonunua mpunga sio wakazi wa asilimia Kama nilivyosema, kumefanikiwa na wengine kutoka Uganda, Kenya na maeneo mengine.
Ndio maana tukamuita kuja kumtawaza, kumpa hilo jina la Nkumbi. Kwa hiyo mpaka hapo, mwandishi wa habari, sitakuwa na mengi. Mimi ni mswezi wa jadi endelevu.
Kwa ni wakati sasa kwa wale wanaofanya biashara.
Za wazee vina mantiki ya matibabu.
Mimi kwa majina naitwa Thomas Kola, naishi kijiji cha Ntundu.
Kwa mfano, yako inatosha kupewa paracetamol tu, ikifika kwenye sindano pesa.
Huyu mbunge tunakuja leo kumsimika kwa sababu aliyotutendea ni mazuri zaidi. Moja,
Kingine na kuomba sana, pamoja na kuwa kwamba unasema kanjanja, basi na sisi tuna njaa, wote ni binadamu, na kuwauliza kwamba kuna sehemu moja umewahi kututembelea, kwa hiyo hiyo mara moja.
barabara ametutengenezea. Pili yake hospitali na amejenga, unaona, mashule nayo ametujengea, unaona.
Kwa hesabu yangu ya haraka haraka, leo hii una siku 1200 kama na kitu ndani ya uongozi, lakini ndiyo mara yangu ya kwanza kukuona.
Kwa hiyo tukaona huyu mheshimiwa tumushike mikono miwili ili kusudi tuendeleze naye, unaona, kumleta anayeleta maendeleo. Ndio maana tukaona tumshike mkono kwa mikono miwili ili kusudi tuendeleze naye.
Kwa nini uwe mgumu kiasi hicho? Ninavyofahamu wewe kama mbunge
Ahadi ya mbunge Iddi siku zote ni kuwatumikia wananchi na kuwaunganisha wananchi kuwa wamoja, pamoja na kusimamia vyema miradi mbalimbali ya kimaendeleo, pamoja na kutatua kero zao na kuwasikiliza kile ambacho wanahitaji kutendewa.
Nataka niwaahidi kuanzia leo hii natoka hapa, tutashikamana wote kwa pamoja kwa umoja wetu kuhakikisha kwamba tunaenda kubadilisha na kuleta mapinduzi makubwa kwenye kata hii ya Chela. Wote mnafahamu ni jukumu letu la kuhakikisha ya kwamba tunaleta maendeleo kwenye kata hii ya Chela. Kata ya Chela imekuwa ni kata kongwe sana katika kata 18 zote za jimbo la Msalala. Kwa hiyo ni jukumu limefika sasa la kwetu kuhakikisha ya kwamba tunaenda kuboresha huduma za kijamii kwenye kata yetu hii ya Chela. Tutaanza na mradi wa maji, natangaza kiama na nikitoka hapa kuhakikisha ya kwamba mradi wa maji unaenda kukamilika vizuri. Mradi wa maji unaenda kuundiwa bodi yake ambayo itakuwa hapa Chela, na wasimamizi wa maji haya wawe wananchi wa Chela, ili tuweze kutumia fedha za mapato ya haya maji kusambaza kwenye vitongoji vyetu vya maeneo mengine. Kama nilivyosema kwenye kikao cha ndani, tayari tumeendelea kuhakikisha ya kwamba tunasogeza huduma ya maji katika maeneo ambayo hakuna maji. Mandu tuna kisima, lakini sambamba na hapo tayari tumetenga fedha, tunaenda kuchimba kisima Kuyagu hapo, na penyewe tutawachimbia kisima cha kisasa kizuri kabisa waweze kupata maji safi na salama. Kwenye umeme tunaendelea kupeleka umeme kwenye maeneo ya vijiji vyetu, na Daktari Samia Suluhu Hassan ametuongezea nguzo nyingine, nguzo 40 40 kwenye kila kijiji, ili ambao hawajafikiwa na umeme na wao waweze kwenda kupata umeme.
Hakika Msalala imesimama, Msalala inasonga mbele kupitia mbunge wa jimbo la Msalala Iddi Kassim Iddi.